Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza business card. Kama unavyojua business card ni inatumika sana kwenye kubeba taarifa za mhusika au kuhusu biashara fulani, mahali anapotoka, namba za simu, email address na taarifa nyingine. Kama unajua kipimo cha business card zinakuwa kwenye urefu na mapana, au kwa jina lingine ni urefu wa ni kwa mfumo wa rectangle ambao inakuwa kwa width ni 3 inches, kwa height ni 2.2 inches, ambayo ukiconvert kwa pixels sasa na width ni 1050 pixels kwa 600 pixels. Tuanze kazi yetu hapa. Unavyoona inabidi uwe na logo yako na vielezo vyako vingine ambavyo unatakiwa uwe na icon zako hizi hapa. Tuanze kwa kudrag hivyo, drag rectangle yako kutoka hapo mpaka hapo, hiyo utaiweka hiyo, tutashumu ndo background, utailock, utakuja uta select hapo, utatengeneza 3.5 inch, unafuta hiyo in, utaenda utaandika jumlisha 0.25, na chini tena utafanya hivyo hivyo, utatengeneza shape ambayo point plus point mbili, man, samani, jumlisha hapo ishajijumlisha. Hapa chini tutajumlisha tena 25, jumlisha point two five, point two five hivyo, utabonyeza uta align center. Hii inaonyesha kwamba hii ni printing zone au sehemu ambayo printer yako itakapoenda kukata. Uta lock, utaweka labda tutabadilisha rangi, tutaiweka kijivu, kijivu. Tengeneze tena rectangle yako, utakuja kwenye rectangle, uta select tena, utaandika 3.5, 3.5 minus 0.25, 0.25, na hii tena inakuwa 2.2 inch minus 0.2425, 3 point inakuwa 3.5, 3.5 minus 0.25. Unakuja unabadilisha inani yako, rangi yako utaichagulia hapo kwenye black hivi, utabonyeza move tool yako, uta align. Kwa hii hapa ndio itakuja kwa hii ndio safe zone ambayo utakuja utabonyeza control R kuleta ruler, utailock, unaweza ukapunguzia opacity au unaweza ukaiacha hivyo, unaweza ukaja ukaialign hapo hivyo, ukasogeza hizi line zako kwa guide, intersect hivyo hivyo, uta align tena hivyo, utazilock hizi guide zako. Hiyo unaweza hata ukaitoa kwa sababu ushatengenezea safe zone yako ni hapo. Utakuja utaidrag logo yako hapa, utaassume weka hapo kati kwenye safe zone yako, utasogeza kidogo huku, utaipandisha juu kubonyeza control bracket tools ambazo ni zipo kwenye keyboard, au unaweza ukaidrag na kupandisha juu. Align hivyo. Utakuja kwenye ile yako ya background, Utabonyeza control copy, control forward, hapo utailock. Hiyo ya juu utakuja utaichukua hii. Hizi ni pattern ambazo zinaitwa tearing pattern ambazo nilishatoa video yake za maelekezo jinsi ya kuzitengeneza kutumia Adobe Photoshop na Illustrator kwa pamoja. Tuzikuze hizi pattern zetu, tu align center, ambazo tutakuja tuta select pamoja na hii shape hapa. Ukija ukiselect zote mbili, hii shape na hii layer yetu ya hii tearing pattern, ukija uki right click ukitengeneza clip mask, zinakuwa zimejitengenezea ndani ya hiyo shape, ambapo tumekosea. Sababu gani? Tumetengenezea copy ambayo ni hii ni printer zone, sio safe zone. Kwa hiyo tutakiwa kufanya ni kutengenezea copy ya layer background, so copy ya layer printer safe zone. Ile hii rangi ya kijivu hii ni printer safe zone, ambapo ukija ukiselect pamoja na hizi tearing pattern zetu, right click, ukija ukimake clip mask inakuwa ndani nili, ila hapa tutaizima, itakuwa hivyo. Unaweza ukaishusha hii mpaka hapa chini, kwa hiyo tukiwasha ili isitu affect hivyo. Utakuja utaweka kufuli, utailock. Aha, unakuja unatengenezea, utachagua pen tool, utakuja utachukua hii color picker au color swatch, utachagua green, utachagua pen tool hapa, utatengenezea rectangle shape yako, utatengeneza mpaka hapo, utafunika hivyo, align, uta align kwa kisha utaiselect tena, utaialign kwa pembeni hivyo. Utaselect layer, utabonyeza copy, paste in forward, control copy, control F, au utakuja kwenye edit copy, paste in front, control F. Hii layer yako hii ya juu utaselect ya chini, utaisogeza kidogo pembeni huku kidogo itokeze, alafu utaibadilishia rangi kutoka kwenye light green mpaka kwenye dark green hivyo. Sasa hapa unaweza ukazi adjust zote, ukasogeza pembeni kidogo hivyo hivyo. Kuja kutengeneza, kuja kuzi copy ile hizi icon zetu, utazipanga vizuri kutokana na maelekezo yako. Mimi nilikuwa nishazipanga, kuja utazi align tu hapa kati. Kwa sababu gani hazijaonekana? Kwa sababu ziko chini. Utabonyeza control na hizi bracket tool kupandisha mpaka visible mpaka juu hivyo hivyo, au unaweza ukaselect ile hizi layer ambazo umezigroup ukazidrag ukapandisha mpaka juu, iko sawa tu. Utaiweka mpaka, utazipanga vizuri, uta align, utaweka hivyo.
Hii clip mask utabonyeza control copy, utailock hapa, utaiselect, utakuja kwenye hii dark color au hii light color, utabonyeza copy tena, utabonyeza paste, uta paste in front, uta lock hii hapa, utaipaste ile, utakuja utacopy hapa tiling patterns, utacopy tena, uta lock, utakuja uta control shift paste in front au paste in place, utabadilisha kutoka kwenye hii nipo kwenye gradient hapo ipo fill, utabadilisha kwenye solid color, utatengenezea stroke zako, utakuja utapunguza stroke size hapa, utachagua 0.7 au 5 au 0.5 kutokana na wewe unapendeleaje. Na hizi pattern zako hizi utazirotate, utabonyeza shift ili ziende perfect kwenye degree ambazo husika. Utakuja utaipandisha hii uliotengenezea copy ya layer yetu ya rectangle, utapandisha juu ili ukitengenezea clip mask iweze kukaa ndani ya hiyo shape. Umeona ilivyokuwa. Ukija ukizoom in umeona effect ilivyokuja kuwa hivyo, imekuja kuharibu sababu tuliweka juu ya maandishi yetu. Tukishusha hapa, I mean tukiweka chini ya imekuwa imeziba, maneno yetu yamezibwa hapa. Tunakuja tume hivyo affect chochote, ila tumejikuta tumeialign hadi maneno yetu ambayo tukutakiwa kuya clip mask yayo. Ukirudisha nani yako itakuwa hivyo. Unaweza uka lock, unaweza ukazigroup hizi zote ukabonyeza control G, ujapo kwenye align, unajua uta align center, unaweza ukashusha chini. Hii ni safe zone yetu. Unaweza ukaja ukaandika jina la muhusika, labda jina la hiyo business card. Utatumia Gotham font hapo, utachagua bold, utachagua color white, utaandika hapa Joshua Mjaya, utaipunguza kidogo pixel, utachagua 10, utaikuja utaialign, itakuwa ipo chini sana, utaipandisha, uta hold shift kupanda haraka. Kwa chini unaweza ukatengenezea copy yake, kubonyeza alt na hii text unashusha chini, unatafuta unabadilisha kutoka kwenye bold mpaka kwenye book, ukabadilisha hapa, ukapunguza font mpaka kwenye 6, ukabadilisha fill color yako, unaweza ukachagua gray ambayo itakuwa kidogo iko visible.
Managing director, andika managing director, ta select zote uje utazi align hivyo, logo utaipandisha juu isiwe mbali. Bado inaonekana ni kubwa, unaweza kupunguza font size, utaweka 5 hivyo. Kama unavyoona, mpaka kufikia hapo utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza business card kwa kutumia Adobe Illustrator. So usiache kulike, kucomment, kushare na wengine ili watu wapate ujuzi.